Hata huyu Kanini Kega ni ndugu yangu, lakini nimwambie Kanini, umepotea. Wewe unaweza kuja hapa kutuambia ati tuchague mzee ya kuzimia ya miaka 80. Si hiyo ni madharau? Si ni madharau? Na wewe Kanini Kega, ungali uko nafasi urudi nyumbani. Wewe wacha kufuata hii mzee ya kuzimia, mtazimia pamoja. Si watazimia pamoja? Na kama huna haja kukaa hapa Kieni, ufuata hiyo mzee ya kuzimia, tuweke wewe na yeye kwa wheelbarrow, tusukume nyinyi mpaka Bondo. Kwa sababu niulize, na hatuna ubaya, sisi ni Wakristo. Hata tukimsamehea hii mzee ya kuzimia kwa ile maneno ametufanyia, alipindua serikali ya Moi 1982, akasumbua Mwai Kibaki, akang'oa leri, akakataa matokeo ya uchaguzi, akapigana na sadaka kanisani, amekuja amekoroga serikali ya Uhuru Kenyatta, amekuja ameongeza bei ya gas, amekoroga uchumi ya Kenya, kila kitu imepanda. Hata kama tungemsamehea, nyinyi mkiona hii mzee iko na miaka 80, kazi ya Kenya, tuko na deni ya Wachina ya 11 trillion. Tuko na vijana milioni 6 hawana kazi. Tuko watu 14 million wako kwa CRB. Hiyo kazi hii mzee ya kuzimia anawezana naye? Anawezana naye? Sasa unaona anaenda mkutano moja anapumzika siku 3.